Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Draw ya kombe la shirikisho barani Afrika tayari imeshakwisha kuchezwa na tayari wekundu wa Msimbazi Simba wameshakwisha kujua ni wapi wamedondokea. Sasa kabla sija kujuza kiundani zaidi, ni kukumbusha tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe ni kusihi tu uweze kubonyeza alama kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu za kimichezo. Kundi A, Simba Sports Club wapo hapo, alafu kuna SC Sfaxien wako hapo kwenye kundi A, lakini kuna SC Constantine wako hapo, FC Bravos wapo katika kundi hilo A pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kwenye upande wa kundi B, RS Berkane wako hapo, Stade Malien wako hapo, Stellenbosch wako hapo, CD Rwanda Soli wako hapo. Hiyo ni kundi B. Kwenye upande wa kundi C kuna USM Alger, ASEC Mimosas, ASC Jaraaf wako hapo, Orapa United wako hapo. Hilo ni kundi C. Lakini kwenye upande wa kundi D kuna Zamalek Sports Club, Al Masry SC wako hapo, Enyimba FC wako hapo, A Black Bulls wako hapo. Hilo ni kundi D. Lakini ndo hivyo, wekundu wa Msimbazi Simba tayari katika nafasi ambayo wamepangwa sio mbaya kihivyo. Draw ya makundi kafu, Simba Sports Club ya Tanzania imeangukia kundi A ikiwa na SC Sfaxien ya Tunisia, SC Constantine ya Algeria na FC Bravos ya Angola. Hilo ndo kundi la wekundu wa Msimbazi Simba kwenye upande wa kundi A, hapo ndipo wameangukia wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini baadhi ya wadau wa soka, mashabiki wa Simba nao hawajakaa kimya. Kuna baadhi yao wametuma komenti nyingi sana, ikiwa ni moja ya kuipamba klabu ya Simba. Nitaenda kuzisoma pia komenti za mashabiki wa Simba ambazo wameweza kuzituma baada ya draw hii ya kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika kuweza kuchezeshwa. Huyu anaitwa Sheiku Yusufu ameandika hapo, Simba wataota wataona wamerogwa, hakuna Coastal walefa wa mchongo, yani ni humu tu humu tu, kaweka alama ya kucheka. Lakini mwingine anaitwa Jimmy Charaza ameandika Simba kapangwa, lazima achezee, halafu kaweka alama za kucheka. Huyo ndo shabiki kaandika hivyo komenti yake. Lakini mwingine anaitwa Anosie Mgayaga ameweka alama ya kucheka. Lakini shabiki mwingine anaitwa Pititida Official ameandika nimemisi, akaweka alama za kucheka. Na mwingine anaitwa MG Deligi ameandika Wamisri wamewekwa pamoja, wataachiana hao, amemaliza. Mwingine anaitwa Itizibeni Bliss ameandika here we go, kaweka alama ya kucheka, hatuna mpinzani, ameandika hivyo. Huyu anaitwa Steve JK ameandika Simba inabidi ichukue ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini mwingine anaitwa Mrs Lucy ameandika kundi la Simba ni gumu sana, ameandika, amemaliza. Shabiki mwingine ameandika komenti yake Jibu, anaitwa Jibu, ameandika Simba bingwa, akiweka mkono kama wa kuipongeza fulani hivi. Huyo amemaliza. Lakini shabiki mwingine hapa anaitwa Luke Velu ameandika Simba bingwa, kaweka alama za kucheka. Lakini mwingine anaitwa Kamisi, ameandika nimependa kundi D limekutanisha timu za nchi moja. Lakini mwingine anaitwa Mboka Boy Official ameandika sio Champions ni Confederation, ameandika hivyo comment yake, amemaliza. Mwingine anaitwa D Vijizam Mnyamwezi ameandika wameshatika tayari, wameshatika tayari, akaweka alama ya kucheka, sijui kamaanisha nini. Msiba hauna matanga, akaweka alama za kucheka hivyo. Lakini mwingine anaitwa Code Breeze ameandika kundi la Simba, akaweka alama ya kucheka. Mwingine anaitwa Chechnio ameandika kundi la Simba laini, ameandika hivyo huyo shabiki. Lakini mwingine anaitwa Vela Collection TZ ameandika Simba mkapambane, kaweka alama ya kucheka. Mwingine anaitwa Ahmed Side ameandika Walabu lazima tuwa Tuwachenyete amemaliza. Lakini shabiki mwingine ameandika komenti yake, anaitwa Jihaki Daniel, ameandika lobo hiyo, amemaliza. Mwingine anaitwa Nzile Bai ameandika kolo ini, kaweka alama za kucheka. Mwingine anaitwa Zemagiki ameandika hapo Simba yeye tu. Lakini mwingine anaitwa Seduti Lamahi ameweka alama za kucheka. Mwingine anaitwa Pondeki ameandika ubaya ubwela, kaweka alama za kucheka. Mwingine anaitwa Elino Msuva ameweka alama za kucheka halafu akaandika Simba out. Mwingine anaitwa Jennifer Uloki ameandika watajiju akaweka alama za kucheka. Mwingine anaitwa Sholel Leubeni ameandika C na D ni moto. Mwingine anaitwa Florenti Stefano ameweka alama za kucheka. Mwingine anaitwa Jacqueline Sam ameandika haya makundi yote yalivyopangwa wamewaweka wote most dangerous namba 1. Mwingine anaitwa Shadrack ameandika mazetu. Mwingine anaitwa Iam Jas TZ ameandika FC Bravo, jina zuri ila wao sasa, ameandika hivyo akawa amemaliza. Hizo ni baadhi ya komenti za mashabiki wa Simba Sports Club ambazo wameweza kuziandika baada ya draw hii ya kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika baada ya kupangwa. Mashabiki wamejitokeza kwa wingi kwa sababu wanafahamu Simba yao iko vipi, licha kwamba Simba msimu uliopita haikufanya vizuri. Msimu mwaka 2023 2024 Simba Sports Club bado kidogo ilikuwa kama inachechemea fulani hivi, lakini kwa sasa hivi ukiangalia na sajili ambazo wamezifanya Simba wamekuwa ni bora, wameendelea kufanya vizuri, sio kwenye ligi tu, lakini hata kwenye mbio za kuwania ubingwa kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo katika kundi hilo ambalo wekundu wa Msimbazi Simba wamepangwa, wao hawajajisikia vibaya kwa sababu wamependa kabisa, wanakwambia wamependa na wamejiandaa vya kutosha kuhakikisha wanaleta kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika Tanzania. Je, unadhani maneno hayo ambayo wameyaongea yana ukweli ndani yake? Unadhani kweli Simba wanaweza kaleta kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika Tanzania au hawawezi? Wewe ni yapi maoni yako kuhusiana na kundi hili ambalo wekundu wa Msimbazi Simba wamepangwa baada ya draw ya kombe la shirikisho barani Afrika kuchezeshwa? Wewe ni maoni yapi? Hebu tutumie komenti yako hapo, tutumie komenti yako, tutumie maoni yako hapo, nasi tutayapitia.